Na leo tumekuja sasa kupaona nyumbani kwake na chumba chenyewe ambacho anaishi Mama Bocco ni hiki hapa.
Kutokana na uwezo wangu tu, kama nakuwa napata ya miezi miwili nalipa. Ndo meza yangu hii. Kama sina huwa namuomba mwenye nyumba nalipa hata mwezi mmoja.
Panaitwaje?
Hapa panaitwa Manzese Midizini. Sina uwezo tu, lakini ningekuwa na uwezo sitamani mimi kuishi sehemu kama hii.
Ulishawahi kulala njaa kisa Simba?
Na mara nyingi tu inakuwa hivyo. Mimi kwa kusema ukweli, wana Simba, yani msaada wangu mimi kama hivi mnavyoona hapa ninapokaa, sijalizika mimi kukaa hapa. Kwa hiyo namwambia Aiza Mo, Ahmed Ally na wakubwa wote, viongozi wote wa Simba wanisaidie ili sehemu hii ninayokaa nipate kutoka nikakae sehemu nzuri kidogo, labda na mimi moyo wangu utatanuka.
Global Exclusive.
Wageni wako Maboko Shosti, nikasema nisipokuja leo utakasirika. Habari zenu?
Salama. Afrika ikatae ya Simba. Umeona?
Habari zenu jamani? Mimi nakaa huko.
Angechanganyikiwa jamani.
Jamani, habari zenu?
Baza vipi?
Nami njaa inaniuma.
Shwari. Ndo kwetu.
Eh? Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye kipindi cha Mapito, na mimi naitwa Zari Mtabuya Njaa. Instagram napatikana kwa jina la Zari Mapito, lakini nyuma ya kamera yuko Motelu na Instagram anapatikana kama Official Motel. Na leo tumekuja Manzese, nyumbani anapoishi Mama Bocco. Hii ni baada ya kufanya interview pale Global Radio katika kipindi cha Mapito na Mama Bocco. Watu wengi wakaomba wanataka kupafahamu anapoishi Mama Bocco. Kama alivyosema yeye mwenyewe, anakaa chumba ambacho analipa kodi 25,000 na akasema kwamba chumba anachokaa ni hakina umeme. Na leo tumekuja sasa kupaona nyumbani kwake na chumba chenyewe ambacho anaishi Mama Bocco ni hiki hapa, na yeye atazungumza leo. Mama Bocco,
Oh.
uko poa?
Na niko fresh tu.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Leo tumekuja nyumbani kwako, umejisikiaje?
Nimesikia furaha, nimesikia amani sana.
Umefurahi?
Sana sana tu.
Na hapa ndipo unapoishi?
Ndo ninapokaa hapa, nimepanga hapa.
Na unalipa kodi kiasi gani?
25,000.
25,000. Ambao unailipaje? Unailipa kila mwisho wa mwezi au kila baada ya miezi 6?
Kutokana na uwezo wangu tu, kama nakuwa napata ya miezi miwili nalipa. Kama sina huwa namuomba mwenye nyumba nalipa hata mwezi mmoja. Kutokana na biashara zangu na biashara zenyewe kwa sasa hivi kama hivi nilivyokuwa sina, kwa hiyo huwa saa nyingine namuomba hata tarehe inaweza ikapita nikakaa nikaongeza tu siku ili nilipe hata katikati ya mwezi.
Siku ile ulivyokuwa studio unasema kwamba ulishawahi kuuza kitanda kwa ajili ya kwenda kuishangilia Simba. Kitanda ulichokuwa unakizungumzia ni hiki?
Sio hiki, ni kingine ambacho nitakiuza.
Hiki ni kingine.
Hichi nilinunua tu kwa mtu.
Kile kitanda ambacho uliuza kiasi gani na ulinunua bei gani?
Nilinunua 150,000.
Ukauza kiasi gani?
Niliuza 60,000.
Na hiki ambacho unacho sasa?
Hichi pia nimenunua kwa mtu shilingi 50,000.
Hii ni baada ya kuuza kile ukatafuta pesa ukanunua kingine. Changamoto gani nyingine ambayo unayo na inakukera sana?
Changamoto niliyokuwa nayo mimi kwa kusema ukweli ni kama hii sehemu ninayoishi. Ni sina uwezo tu, lakini ningekuwa na uwezo sitamani mimi kuishi sehemu kama hii nikiwa kama Mama Bocco naeleweka. Sitamani kabisa kuishi sehemu kama hii. Yaani sitamani. Ila ndo ule uwezo wenyewe mimi sina. Ndo changamoto yangu na inanikera sana.
Na juzi umeenda kushangilia Simba tena.
Yeah.
Na ule ulitoa wapi?
Nilitoa mwenyewe tu katika mambo yangu ya kuhangaika nikapata, sababu juzi nauli ilikuwa 20,000 tu.
Ulishawahi kulala njaa kisa Simba?
Ndio maana yake nishalala sana, kwa sababu saa nyingine naweza nikawa na hela nikatamani tu niende Simba, nisile wala nini, ili niende zangu Simba nikashangilie mpira. Na mara nyingi tu inakuwa hivyo.
Na umeshakashisha biashara zako mara kibao kwa sababu ya
Mpaka leo hii. Si unaona meza yangu iko pale barabarani.
Hauna mtaji. Na mtaji wako huwaga ni kiasi gani?
Mtaji wangu mimi nikiwa na laki tu huwaga nanunua kuku kwa sababu shilingi 7,000. Kama sasa hivi wamepanda kwa kizungu ni 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chote kwa kusema kweli ninakwama sababu sina msingi. Kama hivi ninavyoenda Simba, saa zingine kama nilivyokuambia siku kuna watoto zangu hawa, kuna huyu Chacha, kuna Sande, huwa saa zingine kama Tanga ndo walinilipia sehemu ya kulala, wakanilipia pia na vyakula.
Sasa nikikupa nafasi, leo tutaenda kupaona hadi unapofanyia biashara. Nikikupa nafasi ya kuzungumza na wadau na wana Simba wakusaidie, utawaambia nini?
Mimi kwa kusema ukweli, wana Simba na wenyewe nadhani wananisikia kama wote. Yaani msaada wangu mimi kama hivi mnavyoona hapa ninapokaa, sijalizika mimi kukaa hapa. Kwa hiyo namwambia Aiza Mo, Ahmed Ally na wakubwa wote, viongozi wote wa Simba wanisaidie ili sehemu hii ninayokaa nipate kutoka nikakae sehemu nzuri kidogo, labda na mimi moyo wangu utatanuka, nitafurahi katika maisha mazuri, yani nitafurahi katika furaha zangu zote za kwenda mpirani, za kwenda wapi, na nipate msingi. Yani kwa sababu nikiwa na msingi ule ndo nafanya biashara na ndo ninapata hela ya kwenda mpirani. Kwa hiyo kuongea kwangu ninachoomba Mo anisikie, Traigeni anisikie, Kajula anisikie, yani viongozi wote naongea wanisikie. Nilikuwa naomba msaada hii sehemu ninaokaa kwa kweli mimi sijalizika. Sijalizika na kueleweka kwangu kote mpaka mikoani wananijua, wananifahamu Mama Bocco, lakini hii sehemu ninayokaa sijalizika nayo, na ndio maana sinenepi kwa ajili ya kukaa sehemu kama hii
Ulikuwaga mnene,
sana.
unakonda kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya safari.
Ndio maana yake. Maana nikiwa sina hela nawaza nitaendaje. Yaani kwa kweli kama sikwenda safari roho yangu huwa inaumia sana.
Na uliniambia una pressure na una stress, kwa hiyo usipoenda.
Yaani nisipoenda ndo kama kawaida stress zinanijaa hivi. Yaani kwanza nakuwa sina raha, hata unavyoniona hapa kulala silali. Kama sijaenda safari yoyote ya Simba ile, nakuwa sina raha, sina amani kabisa. Hata usingizi sipati.
Sawa sawa Mama Bocco. Sasa hapa unapoishi tunavyoiona hali sio nzuri. Kipindi labda cha msimu wa mvua inakuwaje? Na hapo ulihamia mwaka gani?
Hapa nina miaka mingi sana. Nina miaka kama hata 10 hivi hapa.
Kwenye nyumba hii hii na chumba hiki hiki.
Hiki. Mpaka hata yule mume wangu nilikwambiaga amefariki, alifariki humo.
Mlikuwa mnaishi wote humu. Lakini wakati huo nyumba haikuwa kuukuu kama hii. Kama ilivyo sasa.
Kidogo ilikuwa nafuu, lakini kwa sasa hivi ndo kama unavyoona hapa penyewe mvua ikinyesha kuanzia seti hii yote inavuja. Hapo katikati hapa kunakuwa kunavuja mpaka na kitamani nachukua kama sufuria naeka hapa, inakuwa inakinga maji. Kwa sababu hata nikiweka lailoni huwa linaoza, linachanika kwa ajili ya maji.
Labda ushaikuwa safarini ukiwa umeenda kushangilia Simba afu huku nyuma mvua ikanyesha ukakuta labda imetokea athari yoyote?
Nakutaga tu godoro linaloa hapo na hapo unaona imechiliza. Ile pale huwa inamwaga maji, kwa hiyo godoro hapa pote panakuwa pameloa pale na hapa panamwaga sana maji, kwa hiyo nakuta godoro limeloa. Naanza tena kazi ya kutoa kulianika nje.
Mimi naitwa Zari Mapito, Zari ambaye inapatikana katika kipindi cha Mapito kupitia Plus 255 Global Radio. Kikubwa kilichonileta kwa Mama Bocco ni kuomba wadau ambao mtaangalia interview hii muweze kumsaidia. Huyu ni mama, huyu ni mama yetu, huyu ni mama ambaye naye anastahili kuwa na maisha mazuri. Hata katika uongozi wa Simba, wamama kama hao ambao wanajitoa kwa ajili ya kusafiri na kuacha shughuli zao kwa ajili ya kwenda kushabikia Simba, mimi ningeomba mngekuwa mnawapa priority.
Hata nauli mngekuwa mnawasaidia ili waweze kwenda na Simba. Mama Bocco ni mama maarufu sana kwenye Simba. Kuna safari ya Simba ambayo ataenda asifanywe interview na asiongelee Simba vizuri. Mama huyu anaipenda sana Simba na anaizungumzia Simba vizuri kila kukicha. Na kama anavyosema, anauzaga vyombo, anauzaga magodoro, kitanda kwa ajili ya kushangilia Simba. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, tunaomba ufanye namna mama awe basi anasafiri hata kwa kugharamikiwa na Simba. Na leo tukitoka hapa tunataka tukapaone pale anapofanyia biashara ili tuweze kumtafutia mtaji mama aendelee na biashara. Wakati huo Simba ikiwa inasafiri, basi na Simba muwe mnamsaidia mama nauli ya kusafiri na Simba.
Hata iangalie ina karibu
Mtazamaji wa Global TV, hapa ndiyo sehemu ambayo Mama Bocco anafanya biashara yake ya kuku. Kama mnavyoiona meza ndo hii hapa, na mwenyewe anasema ni kwa muda mrefu hajafanya biashara. Mama Bocco, hapa ndipo unapofanyia biashara.
Ndo meza yangu hii.
Panaitwaje?
Hapa panaitwa Manzese Midizini.
Manzese Midizini.
Watu wanatumia sana jina la Mkunguni.
Kunguni. Sawa. Ni muda gani hujafungua biashara yako?
Na karibu mwezi mzima sasa hivi.
Changamoto ndo hiyo mtaji ambao ndo uwaga unatumia kwa ajili ya kusafiri na Simba.
Sawa sawa, ndo hivyo hivyo.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, kama nilivyosema mwanzo, Simba ina mashabiki wengi, lakini Mama Bocco ni shabiki ambaye anapaswa kupata msaada, na hapa ndipo sehemu yake ya biashara ambayo anafanyia biashara, na hii ndiyo meza yake. Ni kwa muda mrefu, kama ana mwezi mzima hajafungua biashara. Mashabiki, wadau, watazamaji, wadau wa mapito, wasikilizaji wote na watazamaji wote wa Global TV, tunaomba kwa pamoja muweze kumsapoti Mama Bocco ili aweze kuendesha maisha yake. Mimi naitwa Zalia Tabu ya Njaa, na nyuma ya kamera ninaye Mo Telu kutoka Global TV.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.